Mtazamaji, shughuli za usafiri zimetatizika katikati mwa jiji la Nairobi mchana kutwa baada ya wahudumu wa matatu kuzozana na wachuuzi kutokana na kile kimetajwa kuwa vituo vya matatu kugeuzwa kuwa soko la mauzo ya bidhaa, huku wahudumu hao wakikosa maegesho ya matatu na kufunga barabara. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alishuhudia purukushani hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Inadaiwa mzozo huo umetokana na barua kutoka serikali ya kaunti kutaka wahudumu wa matatu kuondoka maeneo yao ya kazi na kuachiwa wachuuzi.
Leo nimepokea simu saa 8 ya usiku ya wafanyikazi wangu na wakaweza kunipasha hiyo ujumbe. Teshoshoro yangu yenye nafanyianga biashara hawkers wamejaa. Ile kitu nimeshangaa kufika, mimi nimepatiwa barua na hawkers na imekuwa signed by county government.
Viongozi kutoka sekta hiyo ya matatu wamemtaka Gavana Sakaja kujitokeza kutatua mzozo huu, huku akilaumiwa kushindwa kutoa mwelekeo wa kibiashara jijini.
Sisi tunataka ukuje tuambie ni wapi tunaweza henda tukae tufanye kazi. Hii Nairobi imebeba watu wengi sana.
Si atuite na ite vile alikuwa anaita hawkers. Tukaeni chini tuongee na tuelewane, ndio at least tauni ni yetu.
Bila hawkers hakuna matatu, bila matatu hakuna hawkers. Tunahitaji ile sekta tutakuwa tukae pamoja, tuseme hapa ni kwa hawkers, hapa ni kwa matatu, ama waendelee kuwa pamoja.
Tungependa kuomba Gavana Sakaja, kaa chini na uongozi wetu na mahawkers vile tu mlituahidi wakati wa siasa. Hii maneno ya kutupiganisha wakati tuko katika harakati zetu za biashara, hiyo hatutakubali.
Baadhi ya barabara zinazoingia na kutoka jijini zimefungwa kutumia magari kuonyesha ghadhabu yao kwa serikali ya kaunti, huku vituo vya magari jijini vikifurika abiria.
Hizi matatu siko na malon, hizi matatu ndio zinalipaga county government. Basi moja inalipanga 5,300 kila mwezi. Tunauliza how Nairobi will going to be sustained.
Kutokana na mgomo huo wa matatu, baadhi ya wahudumu waligeuza barabara kuwa uwanja wa kuchezea mpira wakisubiri suluhu kupatikana. Geoffrey Nyongesa, NTV.